Tanzania. Kwa hiyo ushindani ni mzuri sana ndani ya uwanja kwa timu moja moja na wachezaji binafsi walikuwa vizuri sana.
Ni kocha Joseph Kanaka Mfumo akiungana kupitia Azam TV. Namwona kocha Gamondi akipewa ile tuzo ya kocha bora wa mwezi, si ndio? Yes, na mfano wa hundi yenye thamani ya shilingi milioni 1 kama kocha bora wa mwezi uliopita, kitu ambacho kimekuwa kikifanyika. Kongole kwao TFF na bodi ya ligi. Na naona mashabiki, hawa ni mashabiki wa Mamelodi au vipi? Naona mashabiki wamepiga uzi wa Mamelodi hapo, na Dube yuko
Dube
uwanjani, usidube
sio ni mbali, sio ni mbali.
eh? Eh, naona mtu kama Prince Dube.
Wanaoangalia watatu.
Prince Dube. Timu tayari zimeshaingia uwanjani. Kanaka Mfumo anasema akiangalia ushindani ulivyo katika ligi yetu, hakika umekuwa ni mkubwa sana na anaridhishwa na jinsi wachezaji wazawa wanavyopambana, akianzia katika nafasi ya upachikaji wa mabao hadi katika asisti.
Katika nafasi ya ufungaji hapa nadhani atakuwa anamzungumzia Waziri ambaye ameonekana kuwa kwenye fomu nzuri ya kufunga pamoja na Mbangula.
Na Mvula Yesu.
Yeah, hao ndo watu ambao wanaonyesha uhai katika eneo la ufungaji, kwenye orodha ya ufungaji pale naona majina yao yanaapia. Maeneo mengine kidogo panakuwa na changamoto za hapa na pale, japokuwa ushindani upo unaonyeshwa, ushindani upo unaonyeshwa, naweza nikakiri hivyo, kwa maana ya kwamba hapa tu sasa hivi tumetoka kuzungumzia swala la Kibabage na Lomalisa, umeelewa eh? Simba Kibu Denis alivyojimilikisha upande wake mmoja, eneo la midfield saizi unaona hapo Mudathiri alivyo penetrate. Unajua kama isingekuwa swala la Mudathiri hapo katikati, basi huenda ikawa labda kwenye midfield ya Yanga ungeweza kukuta labda ni wachezaji wa kigeni tu hapo, lakini umeona ambapo Mudathiri amepenetrate kwenye hiyo competition. Kwa hiyo ushindani ni mkubwa, na wao pia wanajaribu kuonyesha au kutoa ushindani kwenye nafasi ambazo ni muhimu na kwenye vilabu vikubwa, na wanaipata hiyo.